Tumekutana na Dully Sykes, brother man. Inakuwaje bro?
Fresh.
Kama kawa.
Mzuka pacha. Sasa hivi nimeanzisha ile system, I mean, nimeanzisha ile kitu ya kufanya kazi na wasichana wadogo zangu. Nimeshaanza na Maua, kuna ngoma inakuja na Mimi Mars tayari tumesha rekodi, bado kushoot tu. Na ngoma na yeye pia. Kwa hiyo na ngoma nyingi na wadada.
Tumeona ngoma na Maua Sama, naanzaje? Idea ilikuwa ni nini ya kutengeneza ile ngoma na kushirikiana na Maua?
Bwana, idea imekuja tu kichwani kwamba naanzaje. Unajua hivi vitu tunaviangalia kutokana na wasichana wanapenda nini. Mwanamke ukimwambia kwamba naanzaje kukuacha, naanzaje kuwa na mtu mwingine afu wewe ni kuache, naanzaje kukuchiti wewe mwanamke, naanzaje? Lazima mwanamke ajisikie faraja. Kwa hiyo ile wimbo ni kwa ajili ya kina dada wajisikie faraja. Yeah.
Basi.
Yeah.
Okay. Kufanya kazi na Maua, unaona chupa kali, video nzuri. Kufanya kazi na Maua ilikuwaje? Kulikuwa na ugumu Maua Sama?
Ugumu sana ulikuwepo kwa sababu Maua ni mjasiriamali, lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi na chama cha siasa. Kwa hiyo nilikuwa kumpata,
Chama cha siasa unamaanisha?
yupo kwenye chama cha siasa, anafanya kazi, yani anafanya shows, campaign. Kwa hiyo huwa anakwenda, saa nyingine anapotea muda ambao anamwambia bwana Jumatano, kumbe Jumanne tayari kashachukua ndege yuko mkoani. Kwa hiyo ilienda hivyo hivyo, lakini nashukuru Mungu nimefanikisha.
Kwa maana Maua pia amechelewesha hii ngoma kutoka, sio?
Na amechelewesha kwa ajili ya sasa unamkataza mtu asifanye kazi. Anaponifahamisha ananipigia simu ananiambia kaka, kesho nasafiri, nimepata simu ya kwenda huko, naambia nenda. Kwa hiyo tunapata tena wiki ijayo. Hivyo na wiki ijayo ananiambia tena nasafiri, kwa wiki ijayo tena. Lakini mwisho wa siku tumemaliza. Sasa na ngoma imetoka. Kumbe pengine alivyokuwa anachelewa alikuwa anataka ule muda sahihi. Sasa hivi ndo naanzaje muda sahihi umetoka sasa. Na kweli umetoka jana tu mpaka leo utafikiri naanzaje ina mwezi mzima.
Bana, nimeangalia ile video nimemuona Dully ni yule yule. Yaani wa miaka ile 2006, 2000 na ngapi mpaka leo bado yuko vile vile. Siri ni nini mzee wangu mpaka tunakuwa vizuri hivi?
Kuishi vile yani unavyotaka. Unajua mtu mwingine aishi anavyotaka yeye. Mwingine anatamani aishi maisha mazuri, lakini kwa sababu yuko na stress anaishi maisha mabaya. Lakini mimi hata kama nikiwa na stress naishi maisha mazuri tu yale yale. Basi nakuwa hivi hivi, sizeeki. Hey.
Mzee wangu ukasiriki.
Baduli, mimi na swali kidogo.
Nachelewa jamani.
Tuliona kuna zako kama mbili na Harmonize.
Sijachelewa humu ndani. Sababu nimechelewa humu. Kuna ubwabwa humu, mimi nataka kula ubwabwa. Hiyo chini bezi eh. Sijachelewa humu ndani. Au nimechelewa? Niambie.
Tuliona collab kama mbili na Dully na Harmonize kipindi huko Wasafi. Sasa hivi Harmonize anajitegemea, ana lebo yake ambayo inaitwa Konde Gang.
Konde Gang.
Tutegemee kuona collab nyingine na Harmonize au ilishia baada ya kutoka ku Wasafi?
Hapana, mimi Wasafi ni familia yangu. Konde Gang pia ni familia yangu kwa sababu Konde nimemjua kutokana na Wasafi. Kwa hiyo kama nimemjua kutokana na Wasafi, isiwe sababu kwamba mimi nimkasirikia au kwana, sidhani kama Konde atakuwa na tatizo na Wasafi. Kwa upande wangu mimi sijui. Lakini Konde ni kijana wangu, Diamond ni kijana wangu. Kwa hiyo wale mimi ni watu wangu na nitafanya kazi na mtu yoyote.
Ali Kiba pia kijana.
Kijana wangu of course. Kwa nini? Ali Kiba mimi nachati naye kila siku. Kila siku ya Mungu mimi nachati na Ali Kiba.
Wewe unawezaje kuishi hivi na watu ambao mahasimu lakini wewe unaishi nao sawa?
Sasa mimi ananihusu nini hayo? Mtu mwenye akili timamu unaweza kuchukua ugomvi wa mtu? Sio kweli. Mimi nina akili zangu timamu, naishi, wale ni wadogo zangu. Nampenda Diamond, nampenda Ali Kiba, nampenda Hamo, nawapenda wote. Mwisho juzi Rich nimemwambia nataka nimshirikishe wimbo.
Hauhisi kwamba pengine ukikaa na Ali ataona kwamba huyu ametoka kwa Diamond, pengine kuna vitu vyangu ambavyo vimezungumza naye.
Mimi naishi nao vizuri. Mimi mbona naishi na Ali vizuri? Naishi na Ali vizuri.
Zile wewe mwenyewe kujishtukia kwamba huyu bro anatoka kule, pengine kule ameambiwa hiki au ameenda kuongea hiki.
Hapana, mimi sina hizo vitu bwana. Kila siku naongea kwamba mimi sina matabaka. Mimi ni kaka na nitakuwa kaka kila siku.
Harmonize atakuwa mdogo wangu, Diamond atakuwa mdogo wangu, Ali Kiba atakuwa mdogo wangu, kila mtu atakuwa mdogo wangu, Rich Mavoko mdogo wangu, mimi wote wadogo zangu. Na hakuna mtu ambaye atataka mimi niwe ndani ya ugomvi. Siwezi.
Pia kama bro shehe kana ukazungumza bana, nyinyi shida ni nini?
Hiyo sitaki. No, hiyo sitaji. Kwa sababu sijui chanzo chao, kwa hiyo mimi si no.
Sasa kaka mkubwa lazima usuluhishe. Au ujue hata chanzo ili uweze
Mimi sitaki. Yani hiyo mimi sitaki. Kwanza siwezi nani. Mimi nitakuwa kama kaka tu.
kweli hata kuwashauri.
Ushauri tunafanyaga wenyewe tukiwa wenyewe wa moja wa moja, lakini siwezi kukaa nikazungumza kwenye media.
Okay. Nafahamu Dully, wewe umesaidia wasanii wengi sana kwenye muziki. Ukizungumzia hiyo hali pia amepita kwenye mikono yako. Lakini tunashindwa nini na sisi kuanzisha lebo kubwa na kumiliki wasanii kama lebo zingine ambazo zipo?
Nina mpango wa Disemba na tayari na msanii wangu Komi, njoo hapa. Huyu ni msanii wangu wa kwanza kabisa, ndo namtambulisha kwenye media. Huyu ni kati ya wale wasanii wangu ambao nitakuja kuwachukua Disemba kuwa nao kufanya nao kazi. Huyu ni mmoja wapo.
Na
Na Tanzanite pia yupo.
unaanza na wasanii ambao from the scratch, yani hawajawahi kusikika kabisa, au unachukua wasanii ambao tayari wameshaanza kusikika?
Wengine wamesikika, lakini kama Tanzanite ameshasikika, lakini sasa hivi tunataka asikike tena. Kwa hiyo kama huyo nakuwa naye, lakini pia kuna hawa ambao walishasikika lakini hawakuwahi kujulikana. Lakini kuna wengine hawajatoa kabisa.
Bana, mambo
Eh bana, poa poa brother, na Mungu anasaidia kaka.
shwari. Wanakuhitaji
Eh bana, mimi naitwa Komi. Yeah, ila brother amenibless ananiita Komi King.
Comic Bana, umempa uking kabla hata nani?
Call me the king.
Ndio mambo ambayo mdogo wako hataki.
Kwani subiri, no. Kwani hujawahi kuona mtu anarithishwa ufalme akiwa na miaka 9 au 10?
Ufalme ni wa nini ambao umempa?
Mimi nafikiria siku moja mtakuja wenyewe kumuita king. Yeah. Pengine sio wewe, hata mtoto wako.
Lakini Ali hataki haya mambo. Anasema king ni mmoja tu.
Hiyo sasa mimi sijui bwana. Unajua wewe ukisema wewe unaongea hivyo, unataka kunigombanisha na mdogo wangu bwana. Usifanye hivyo bwana. Mimi sio msanii wa kufanya hivyo bwana.